Miaka hiyo ulikuwa na kahotelini tu mwanangu.
Noma.
Hivi kipindi kile una kahoteli unalipa shilingi ngapi kwa siku?
40,000
Alafu ulikuwa unakaaga muda gani?
mwezi.
Yaani unaamua tu.
No, nilikuwa na wageni. Yeah, kuna wageni wangu walikuwa wanatoka nje ya nchi, kwa hiyo lazima nikae nao.
Uchill nao, unachukua apartment nini kinyamwezi.
Yeah. Yeah, sema sasa ni miaka mingi sana ya nyuma, ndio maana mtu anashangaa.
Ya Wewe si wa ukae kabisa, mtoto Dar es Salaam mwingi bwana. By the way, hongera, yani ngoma imekuwa na ina mashiko. Unajua apart from kuwa mwanangu na kufahamu, lakini nilivyoisikiliza pia hata jinsi ya kuchana.
Yeah. Yeah.
Yaani Loso yule umu ameongezeka kidogo.
Yeah, kuna ukuaji.
Kuna ukuaji, afu umekaza. Umekaza afu pia ukawaleta wabisho mi expensive rapper. Napendwa na mademu, napendwa na nini, napendwa na nini.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Uko DM mademu wanasumbua sana mwanangu.
Kiasi chake, lakini unajua wanawake wanatupenda sisi kwa sababu tunafanya kazi ambazo zinakuwa wao zinawaelimisha na sometimes zinawaburudisha. Kwa hiyo sio wote wanakuwa wanakusumbua kimapenzi, no. Kuna wengine wanapenda tu uwe labda kama kaka yao, washauri na nini na nini. Kwa hiyo nawasiliana na wanawake wengi sana, lakini sio kimapenzi.
Kishikaji nini?
Kirafiki zaidi.
Hivi tukija kwenye maisha ya kawaida, Loso akiwa yuko mtaani, akiwa kitaa, Ilala sio Kariakoo, Ilala Kariakoo sasa hivi kwa
Yeah. Sasa hivi nakaa Sinza. Yeah.
Sinza, ukiwa Sinza mtaani kama hujaachia kazi hujafanya, yani ukiwa mtaani Loso ni mtu aina gani nje ya box? Unafanya michongo gani? Unapenda kudeal na wana gani? Yani vitu vingi unavifanya vipi ukiwa home?
Mimi napenda kuishi kawaida kwa sababu hata watu ambao wengi nimekaa nao ambao walikuwa ni maarufu walikuwa na maisha ambayo ni ya kawaida. Unakuta mtu anafanya vizuri, ni mkubwa, lakini anaongea na kila mtu, anacheka na kila mtu. Kwa hiyo hata hiyo mimi mwenyewe mpaka leo hii imenifanya nisibadilike mtu. Yani niko poa, yani hata kama wimbo wangu unafanya vizuri utanikuta niko tu maskani napiga story. Na hata kama ninakuwa sina nyimbo kwa kipindi hicho, maisha yangu ni hayo hayo. Yeah.
Historia yako kidogo, kwa kufuatilia nyuma, kono una hang sana na kina Dully Sykes. Hata kwenye video ya Dully Sykes ile Baby Candy upo pale mdogo mdogo nini.
Yeah.
Lakini the time mimi pia naanza kufuatilia fuatilia vizuri, nilikuwa nakuona sana Bob Junior.
Yeah.
Pindi Bob Junior ndo Sharobaro wa moto, umeelewa vizuri.
Wa moto.
Hii chemistry ya kuwa na mastaa kwa sababu kule Ilala ama ilikuwaje kuwaje yani ndo wao wakakufanya mpaka ukaingia kwenye mziki au ilikuwaje kuwaje?
Okay, mimi unajua nimezaliwa Kariakoo. Kwa hiyo wakati wa ukuaji wangu ndo mdogo kipindi hicho. Dully Sykes alikuwa anakuja sana mitaa yetu sisi. Kuna mwanamke wake alikuwa anamfuata, alikuwa anaitwa Alice Bidubia. Kipindi cha miaka 2002, 2003. Kwa hiyo kipindi kile wakati anakuja kule sasa, yeye akatokea, yani mimi ndo nilikuwa dogo janja maeneo yale. Kwa akija lazima yani anione.
Akurushe bwana, nenda kamcheki.
Yeah. No, yani lazima tuonane. Kipindi hicho ana kistarlet, ana suka ile, yani noma.
Mziki mkubwa nini?
Kwa hiyo baada ya pale akanipeleka kwake ambapo ilikuwa Ilala Misifas Camp. Na akawa ananiombea ruhusa kwa mama yangu kwamba hata weekend naweza nikawa nalala Ilala na nini. Kwa hiyo yale maisha yakanifanya niwe karibu sana na mambo ya muziki kwa kipindi kidogo cha, yani kipindi cha nyuma sana, kwa sababu video yangu ya kwanza mimi pia kuonekana ilikuwa ni ya MacD Sugar Mami.
Sugar mami.
2006 kipindi hicho niko form 2.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu nilianza long time, long time, na ndio maana umeona niko karibu na watu wengi kwa sababu kwa kupitia Dully Sykes. Dully Sykes alikuwa anafuatwa na watu wengi sana kipindi hicho, kina Alikiba hawajatoka, Bob Junior na nani. Kwa hiyo wote tulijuania huko, japo mimi Alikiba pia nimekaa naye Kariakoo before ya huko.
Huko huko.
Kwa hiyo ule urafiki wetu sana ulikuwa pamoja kwa kipindi hicho na mpaka leo hii.
By the way, kabla sijamwachia Kelly hapa, najua ana kiu. Familia ya Bonge la Nyau, labda watu wangependa kufahamu mama yupo, yuko wapi, kama baba yupo, yuko wapi, watu wakujue kidogo nje ya box leo.
Yeah. I say, mi nimepoteza wazazi wangu wote wawili.
Na pole sana kama mimi tu wewe.
Yeah. Yeah, lakini bibi zangu, ndugu zangu, baadhi wengine wote wapo.
Bibi nani? Okay.
Yeah, lakini wazazi wangu wote walitangulia mbele yake. Lakini nimezaliwa Kariakoo, nimekulia Kariakoo, yeah, nimesoma Boma, nikaenda Benjamin Mkapa, Jitegemee. Yeah, mpaka nimeingia kwenye muziki.
By the way, speaking about Boma, Jua sisi watu wa Ilala Ilala. Kuna Ilala Kasulu, kuna Amana Bipunje, kuna Boma.
Boma.
Na Uhuru mchanganyiko yeye.
Uhuru mchanganyiko, kuna Mchikichini.
Kuna Mchikichini. Yaani usiposoma hizi shule tano wewe sio mtoto wa Ilala. Umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yeah.
Wakina Sheta walisoma Boma wale pia.
Yeah, mimi nimesoma na Sheta, nimesoma na Numziwanda japo yeye alikuwa madarasa ya chini.
Ya chini kidogo.
Yeah, lakini wote tumesoma Boma na tukaenda wote Benjamin Mkapa. Kwa sababu kipindi kile ilikuwa shule ni Azania, Benjamin Mkapa kwa wanawake, Kisutu, hizi Zanaki, Jangwani.
Yeah, sure. At that time unajua mimi nimemaliza 2003, wewe na 4.
Yeah.
Kwa hiyo that time akifaulu mtu shule wanatoka watu watatu, alafaulu mtu mmoja, umeelewa vizuri?
Noma yani, wewe mwenyewe unajua. Yeah.
Ilikuwa balaa. Pale Ilala kwa Barafaa bado kupo pale. Kuna sehemu walikuwa wanauza chips, kuna mambo mimi nilikuwa nikipita naogopa that time pale toka Barafaa.
Yeah, pako kama kawa. Sema Ilala kiukweli imebadilika, sio ile Ilala ambayo ya miaka yetu ile.
So ile ambayo kitambo, okay.
Siku hizi Wapemba wengi nini, biashara nyingi.
Wageni wengi.
Yeah, lakini all in all watu wa Ilala wengi wanajuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wamekuwa pamoja, walikuwa wanaonana.
Yeah. Yeah, sure, sure.
Yeah.
Umemzungumzia Dully Sykes, but ni kitambo sana inaonekana mnajuana na Dully toka mdogo mpaka this time.
Yeah.
Hujawahi kufikiria labda kufanya naye kazi?
Tushafanya ila haikutoka.
Like why?
Yeah, kwa hiyo na kipindi ambacho naanza kufanyia muziki Dully Sykes pia alikuwa ananitafutia watu waniandikie nyimbo. Alikuwa anapenda na rap lakini ananiambia inabidi watu wakuandikie nyimbo. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia yeye mwenyewe amenisaidia sana kwenye industry yangu ya muziki na vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Uko kwenye game muda mrefu sana lakini nakuona uko tofauti kidogo na mastaa wengine ambao tumewazoea. No hereni, vipulipuli, no tattoo, no nini.
Kaacha sasa hivi tu.
Hey, sioni tattoo by the way kama nilivyoona tulivyozoea wasanii wengine unaweza kukuta tu tattoo moja.
Tattoo, yeah.
Tatu labda kaificha.
Yeah.
Yeah, kiukweli mimi sijachora. Na nashukuru Mungu kwa sababu kipindi ambacho kilikuwa na ushawishi wa kuchora kimeshapita. Kwa hiyo sasa hivi tena sifikiri kuchora. Na hiyo yote inatokana na watu ambao nimekuwa nao. Unajua hivi vitu mimi naamini ni company. Kama unakuwa na company ya watu wanakunywa pombe na nini, na wewe lazima utakunywa pombe. Au kama unakuwa na company kama watu wanapenda tattoo nini, ubisho mwingi, lazima nawe utafanya hivyo. Kwa hiyo mimi watu wangu ambao nilikuwa naangalia, kwa mfano nimekaa sana muda mwingi na Alikiba, nimekaa sana na Bob Junior. Yaani kuna vitu nimejifunza kutoka kwao, na ndio maana hata mimi mwenyewe unaona sina tattoo, sijatoboa masikio nini. Japo kizamani zamani yani ilikuwa noma, unavaa mapilet manini. Hatari.
Game inaenda race sana right now.
Yeah.
Wasanii wengi wanatoa back to back, yani ngoma leo Jumatatu, kikaa vibaya ngoma imeingia Ijumaa. Lakini wewe umekuwa tofauti, unakuwa unaacha sana gap. What's popping?
Hilo jambo lilikuwa lilishaisha kwa sababu nilikuwa na plan ya kutoa EP mwanzo wa mwaka huu, lakini baada ya corona hii ndo tukaahirisha. Kwa hiyo kuna back to back nyingi zitakuja. Yaani sitokaa tena kimya kwa sababu nina video tayari nyingi nisha shoot na project kama hiyo brand new track sina habari nao imetoka. Yeah, watu wa support, kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri vitaendelea kuja.
Okay.
Yeah.
That's good. So tunasubiri EP kutoka kwa Bonge la Nyau.
Yeah. Yeah.
Ilisubirishwa kwa sababu ya corona.
Yeah.
Na collab yetu na Chameleone.
Vitu vingi yani, na kwa sababu na collab nyingi sana ambazo zinabidi zitoke watu wazisikie.
Kwanza wewe umekuwa unapenda sana collab. Yaani ngoma zako nyingi zinabebwa na collab, collab.
Ni aina tu ya muziki ambayo mimi mwenyewe nimeichagua kwa sababu si mbaya, ili mradi wimbo uwe mzuri. Yeah.
Okay.
Sure.
That's good.
Bwana, hivi yule mtoto wetu anaendeleaje?
Mtoto yuko sawa kabisa.
Sasa hivi ana umri gani?
Miaka 3 kama na nusu.
Na maana baby school inahusika mwakani aanze mwanangu, lazima.
Ashaanza, ameshaanza. Yaani tushalipa ada kama ya za miezi 4 hivi kabla ya corona kuchafua hali ya hewa.
Ni wa kike yule. Yule ataolewa na mwanangu yule mtoto wa Nyau. Sasa sio udugu, si auende mbali.
Naanza kutoa oda.
Unajua sisi si machotara wa Kizaramu na hivyo yani. Umeelewa vizuri eh? Kwa tunajuana Waarabu wa Pemba. Kwa hiyo lazima pale tuje tukae pale mwanangu. Mama yake vipi, unaishi naye ama mlizaa tu anaendelea na mchongo wake?
Nakubali. Mamake bado naishi naye.
Ah, bado unaishi naye. Ulikuwa hivi karibuni kidogo speed yako haikuwa kubwa, lakini the good news umenifurahisha na ujio uliokuja nao.
Yeah.
Hivi Loso sasa hivi unafanyaje kazi? Unatoa pesa yako mfukoni au kuna mtu anapambana na wewe?
Stage nilofika natoa pesa yangu, na ndio maana unaona kuna delay kwa sababu mambo ni mengi, tushakuwa na familia na vitu vingi. Kwa hiyo najisimamia mwenyewe, japo kuna watu wananipaga support, lakini pia na mimi naweka nguvu zangu.
Uamini kwenye management au unaona watakuchelewesha?
Naamini, lakini sasa mpaka upate management nzuri.
Kwa kama inatokea
Unajua wasanii wengi wanatamani kuwa na management nzuri, management nzuri. Alafu mimi nahisi wasanii wengi wana talent yani hazipishani sana. Ila wanachoshindana ni mtaji. Yani mwenye pesa nyingi za kufanya fujo ndo anakuwa mkubwa zaidi.
Mtaja. Na mziki sasa hivi umekuwa biashara.
Kwa sababu mimi mwenyewe ukinitia hela nyingi ambazo nifanye fujo, yani mbona mtanikoma.
Siku hizi wakina Fantastic ukija bure bure tu umempa ngoma yako, hujamwachia soda, mbona
Kuelewi.
Sema Fantastic mwanetu ana shida.
anaichukua anaipiga mara moja. Hana noma huyo.
Ana shida kabisa.
Huyo si unajua moja kati ya ma DJ ambao wako vizuri. Si umeona wewe umejiita rapper expensive, huyo naye ni DJ expensive, ana michongo yake apart from kuwa
Expensive.
Yeah.
DJ, kwa hana njaa yani ile kusema msanii atamwomba posho.
Yeah. Atamwomba nini?
By the way ni muuza magari maarufu pia hapa mjini ya.
Hapa mjini.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah. Kama unataka gari nini unaweza check naye.
Unaweza kacheki naye. Japokuwa mimi sifanye naye kazi kutokana na hatoi posho, mbaili sana. Umeelewa vizuri. Bwana tuzungumzie hii joint mpya ambayo imekuleta.
Yeah.
Mimi nimeiona, pengine wengine hawajaiona, hawajaisikia. Humu ndani umezungumzia nini zaidi na joint inaitwaje?
Okay, brand new track kutoka kwangu inaitwa Sina Habari Nao. Sina Habari Nao ni wimbo fulani wa majigambo, yani kujimwambafai, ujionyeshe yani wewe ni nani.
Yeah.
Yeah, na ukisikiliza title ambayo ni Expensive Rapper pia ambayo nimeintroduce huko. Kwa lazima niwaonyeshe watu kwamba mimi
No.
You are expensive.
na yeah, tunatofautiana vipi.
You don't have my time, eh?
Kwa hiyo kuna flow nzuri, bonge moja ya beat, package nzuri na deal na warembo tu, unajua.
Na humo nimeona humo. Bana, by the way tusikilize joint mpya kutoka kwa Bonge la Nyau. Alafu huyu anasema, hebu ngoja nisome hili swali kabla hii joint.
Expensive rapper.
Huyu anasema, Mechi mzazi, mambo vipi? Muulize Nyauloso nje ya mziki anafanya nini? Inaitwa Idi wa Tanga. Yaani kuna mchongo gani unafanya mbali na mziki mwanangu?
Okay. Nje ya mziki tunafanya biashara. Japo sio kwa ukubwa huo, lakini tumeanza tunafanya biashara ya mazao kwa sababu kama watu wakisikiaga nyimbo zangu wanasikia Udede.
Mdogo mdogo ya.
Kwa hiyo Udede ile ni brand ambayo inauza nafaka, michele, unga, umeelewa?
Udede ya.
Kwa hiyo tunafanya biashara taratibu taratibu, lakini tutakuja kuziweka rasmi karibia kwa sababu tunataka tujisajili na tupate vibali kwenye sekta hiyo husika. Baada ya hapo tutaweza kupromote zaidi ili watu waweze kujua.
Au sio?
Yeah.
Na bwana, tunasikiliza joint mpya ya Bonge la Nyau. Tukirudi tutakuja kuambia what is next. Nasifiwa na madam mimi.
Hey.
They call me presenter Tajiri.
Napendwa na madam, nachukiwa na matozi, na show za kibabe kwenye mechi sina gozi.
What? Hey.
Hey.
Wananipenda ndio, na vile wananisikiliza ka radio.
Hey. Whoa.
Hey.
Napendwa sana na madam mimi,
Dem mimi.
Yeah, yeah.
najulikana kila sehemu mimi.
Yes, yes, yo.
Hey.
Sina habari.
Habari nao.
Hey.
Presenter tajiri.
Yeah. Sema umesahau kuliweka. Alafu mimi nitakuwa meneja yako mwanangu Loso ujue.
H. Nakubali mwanangu, nakubali kabisa.
Mimi lazima tuje tufanye kazi, ni push ngoma zako hizi kwa sababu muziki unaofanya mimi si ndio unaokubali bwana.
Kweli kabisa.
Alafu sisi tunapata ukabila na sisi sasa hivi. Kila mtu adili na mwenzie bwana.
Yeah. Nakubali, nakubali.
Kama haya wanavyodeal. By the way hata hii unapambana una push mwenyewe, lakini nimeona impact. Unajua nikiwa home pale most of the time mimi naangalia sana TV.
Yeah.
Nikigusa huku Safi TV naona.
Imo.
Nakuja Clouds TV naona, nakuja TVE naona, nasema yes.
Kweli kabisa.
Safi.
Ngoma linaenda.
Alafu hata hivyo umeimba vizuri, umechana vizuri, umejiachia. Hivi chorus umeimba mwenyewe?
Kila kitu.
Wow.
Kwa lile swali la huyu kusema mbona unafanya collab humu umemaliza mwenyewe sasa.
Hey, eti jamani.
Yeah.
Hujataka shida wala nini?
Sijataka shida.
Tunashukuru kwa majibu.
Hapo.